Hii ni CHUM TV Online. Furaha Kiganjani.
Serikali imeweka utaratibu maalum wa kuwahudumia watoto yatima katika kupata mahitaji muhimu na msingi na kuweka vituo maalum ambavyo vitatoa fursa ya watoto hao kupata mahitaji yao. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema serikali itaendeleza mikakati na utekelezaji wa sera katika kuimarisha mazingira bora vituo vya kulelea watoto yatima ili kuona wanapata faraja na maisha bora na wanabaki salama. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kule comment na kushare. Mimi ni Radhia Masud.
Mambo magumu ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka kwa wale ambao wanakosa kuwatunza na kuwalea vyema watoto mayatima. Na sisi katika serikali, kwa upande wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuna sera nzuri sana ambayo imeweka namna ya kuhudumia jamii iliyokosa kwa namna moja au nyingine, ama malezi ya wazazi wao au wazazi wao wametangulia mbele ya haki. Katika sera ile ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi imeeleza kuwa kila mtoto ambaye ni yatima na atakosa mtu wa kumlea au hata sio yatima, wazazi wake wanapitiwa na changamoto mbalimbali. Wamo watoto humu wazazi wao ni wazima, hawajafa, wako hai, lakini wakati mwingine unakuta wamepata changamoto ya ugonjwa wa akili, ni lazima watunzwe na walelewe. Kwa hiyo serikali imetenga vituo mahsusi kwa ajili ya kutunza watoto mayatima. Dhamira ikiwa ni nini? Ni kuwa kila mtoto ana haki ya malezi mema.
Hivyo kama twaingiza furaha leo kwa yatima, tukumbuke Allah tabaraka wa taala katurekodia kwamba furaha hii haikuanza kwetu, bali Allah tabaraka wa taala wakati wote anawakirimu yatima, na ndio akatwambia fa amma alyatima fala wa amma alyatima fala taqhar. Lakini pia ukiangalia Nabii Allah Zakaria, Qur'ani imeturekodia kwamba alimlea Maryam bintu Imran, kwa sababu Maryam alikuwa ni mtoto yatima, na wakawa wanapigania kila mmoja ataka kumlea yeye, mpaka ikabidi wapige kura, fakafalahu Zakaria, na ikatokea bahati kwamba mwenye kumlea Maryam ni nani? Zakaria. Qur'ani imetupa picha wazi kwamba kila wema kuanzia waliotangulia walikuwa na hamu kubwa ya kumfanyia wema na kumfurahisha.
Haraka haraka, na sasa hivi tuna nyumba karibu 130 Unguja na Pemba ambazo tunazisaidia. Katika hizo nyumba ambazo tunazisaidia, kuna nyumba ambazo zina familia ya mayatima. Kwa hivyo hizo tunawapa kipaumbele, ambazo ziko Unguja kidogo na Pemba kidogo, si nyingi sana. Katika hizo nyumba 130 tuna kama nyumba 40 ambazo ndo zina familia zenye mayatima, zilizobakia zote ni zenye hali ngumu. Alhamdulillah rabbil alamin, kama tunakwenda vizuri, lakini tunapokwenda kusaidia kila mwezi tumejipangia kila Jumapili au Jumamosi ya mwisho wa mwezi ndio tunakwenda kupeleka hicho tunachojaliwa, na mara nyingi inakuwa ni chakula. Tunakaribisha wanachama bado, kwa sababu wanachama tulionao ni kidogo na donation ziko kidogo sana, na sisi malengo yetu tunatamani kuwa makubwa na yende mbele zaidi. Kwa hivyo kadri tutapopata wanachama wengi, kwa hivyo tutaweza kufanya mambo mengi zaidi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tuna mlango uko wazi, kila mwanachama anayetaka kujiunga na Food Bank anajiunga.